Sisi sote na marafiki wengine tunayo hapa, lakini sasa sisi sote ni watu wa ODM, watu wa chama wa ODM. Nione, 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 nione. Na tunasema kwamba hakuna mtu anaweza kuvunja chama cha ODM. Wangapi Busia wanasema hatuvunji chama cha ODM? Na tunasema pia chama cha ODM, chama cha Baba Raila Amolo Odinga, hakuna mtu atauza chama cha ODM. Hakuna mtu atauza chama cha ODM, na hakuna mtu anaweza kuthubutu kumeza chama cha ODM. Na tunasema ya kwamba chochote ambayo chama cha ODM itafanya itatoka hapa kwa wananchi. Lazima wasikie sauti ya wananchi. Wangapi wamekubali chama cha ODM isikie wananchi? Ya tatu, chama cha UDA na kiongozi ya UDA wamesababisha kifo ya Gen Z wengi hapa Kenya. Mimi najua hapa Busia kuna karibu watu kutoka Busia karibu watu 15 ambao waliuliwa wakazikwa, wengine wakazikwa mpaka Siaya. Na tunasema hivi, Busia oye! Busia oye! Hatuzungumzi na mtu yoyote mpaka hawa vijana wetu wapate haki zao. Wangapi wamekubali lazima wapate haki zao? Cha nne, Baba Raila Amolo Odinga alisema hatutaki viti, tunataka wananchi wapate haki zao, wale ambao hawana kazi, na tuangalie hali ya uchumi kabla yoyote kudhubutu kutafuta kazi. Sasa tunasema ya kwamba chama cha ODM haiwezi kuingia kwa UDA kamwe, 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 kamwe. Wangapi Busia wamesema hawatawe, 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 hawatawe?
Doi. Doi.
Na mimi nataka nisema hapa Busia, katibu mkuu wa chama cha ODM ambao aliwachiliwa na baba ni Edwin Sifuna, ni Edwin Sifuna. Jambo langu la mwisho, nataka mnisikie. Jambo langu la mwisho, ODM ndio inaweza kutengeza serikali. ODM ndio inaweza kuitengeza serikali. Hakuna mtu atatulazimisha kuingia serikali ambayo hatukubaliani nayo. ODM ndo lazima itengeze serikali, na ODM lazima iwe na presidential candidate. Wangapi wamekubali tuwe na president? La mwisho kabisa, la mwisho kabisa, tunatoa onyo, tunatoa onyo wale ambao wanafanya biashara na chama cha ODM, wakifika hapa Busia wasiingie hapa Busia, wasiingie hapa Busia.